Well, msanii wa muziki kutokea nchini Kenya 254 Otile Brown ametangaza kifo cha mtoto wake ambaye amefariki kabla ya hajazaliwa, yani unborn child. Sawa eh? Sasa star huyu ametoa taarifa ya kifo cha mwanaye kupitia katika akaunti yake ya Instagram ambaye Otile Brown aliandika hivi: Mungu unajua sijawahi kukuhoji wala kuuliza chochote. Ninachofanya ni kutabasamu na kubaki na mawazo chanya. Mtoto wetu hajafanyikiwa kuishi. Nafikiri huu sio mwaka mpendwa kwangu tena. Ndo aliandika hivyo. Lakini pia nikukumbushe June 25 Otile Brown mwenye umri wa miaka 30 aliwatangazia mashabiki zake kupitia katika akaunti yake ya Instagram kwamba juu ya matarajio yake ya kupata mtoto wake huyo, na akaeleza kwamba namna gani ana furaha. Of course pia na mashabiki zake wakawa wamempongeza kwenye hilo swala. So ni siku chache tu tangia atangaze na tuseme hii inaweza ikawa ni miscarriage au mimba ikawa imeharibika and something like that. Tuambie hapo chini kwenye comments una chochote cha kumwambia Otile Brown au ndo zile mbanga ambazo wanasemaga kwamba ujauzito most especially za wasanii, watu ambao ni maarufu, ndo maana wanakupendaga kuzificha kwa sababu ya vitu vingine kama hivi. Hebu tuambie hapo chini kwenye comments. Hii ni B Plus Trending, mimi naitwa Zakusha.